Kwanza karibu kwenye fainali ya mkondo wa kwanza Julius Cup 2025, ikiwa leo ni Super Tuesday ya mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Leo ndio leo wasema kesho ni Mungu. Hatimaye wanaume 22 wako mzigoni hapa. Vikosi vya pande zote mbili tayari vimekwisha kuanikwa hadharani, nami moja kwa moja pasina kutoisha wakati nipate fursa kusomea majina ya kandanda 22, nikianza na wenyeji wa mechi ya leo ambao ni Nyaburundu FC. Linda mlango anacheza Felson Japan Buffon, babu ya kume ni COVID-19, tatu anacheza Isaya Kusosa, nambari 4 ni Mkata, 5 ni Faustini Kulwa, holding midfielder Ngeza David, wakati 7 ni Nilson Isaac Mbondo, nambari 8 Rasa Mwenyege Abdullah anacheza nambari 9, Bruno Kilian anacheza nambari 9, wakati 11 ni Hamisi Mwisho.
Utafuta, ngoja nifanye hapo kwanza.
Jezi rangi ya bluu, michirizi myeupe, iweka dakika za mapema kabla hata jogoo hajawika, Nyaburundu FC wanaandika goli la kwanza, kichwa cha kuchukia kutoka kwa mwamba Abdullah, ilimimina cross ikamkuta akajitwisha utosi ule, umekwenda moja kwa moja ndani ya kimia. Nyaburundu 1, Kiemba Football Club bado hajapata kitu. Mlinda mlango ni John Wakubaisha, babu ya kume ni Frank Mwinga, tatu anacheza Makali Mbuya Bonanza, Bernard James anacheza nambari 4, 5 ni Carlos Protas, holding midfielder ni Kazungu Mashauri, 7 anacheza Willy Magai Mori, 8 ni Gribeto, 9 anacheza Peter Klochi, 10 ni Leo Kandra, 11 ni Zakaria. Jezi rangi ya blue bahari ikionekana, michirizi myeupe, stocking na viatu kila mtu rangi ya kwake. Musa katikati ni Baraka Masud, shika kibendera nambari 1 ni Lameck Falcao, kushika kibendera nambari 2 ni Yasini Kisheli. Hawa ndio waliokabidhiwa dhamana ya kutafsiri sheria zote 17 za kandanda hii ya mechi ya fainali ya mkondo wa kwanza Julius Cup 2025. Tuweze kujua dakika 90 zitaishaje, kwani dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeanza. Nyaburundu wanaongoza goli 1-0. Na ni free kick. Willy Magai Mori anacheza kwa mmoja kwa moja kwa mchezo mbele mlango la mtoto nyaka tena. First Japan. Ana taratibu pale. Nikwambie tu kwamba mchezo huu utakuwa live kupitia kwenye channel ya MTEMBO JR. Moja kwa moja Fedi yuko hapa kama HD ikichukua matukio ya mchezo leo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ile ya 90. Cha msingi ni kuingia tu YouTube baadaye uweze kusubscribe, ukute pale moja kwa moja unaandika tu MTEMBO JR, unakutana na mchezo wa leo kwanza dakika ya kwanza mpaka ile ya 90. Kandanda inaendelea mpaka hivi sasa 1-0 wakiongoza Nyaburundu FC. Anafungusha mpira mrefu ndio amekataa kule Faustini Kulwa. Imefika pembezoni kwa Zakaria. Anacheza katikati ya dimba sasa. Ametaka nyosha kwenye kijiji tena umilika mpira Kibeto. Wanaondosha David. Weka pasi ya kwenda Gibson Isaac Mbundo. Ataukuta mpira mrefu Antonia. Ameanza na Carlos Protas. Cheza mpira moja mrefu huku juu ndio mtafuta Charles Kanda. Inaweka tosi pembezoni kwa Willy Makai Modric. Weka pembezoni poteza umilika mpira. Sasa ni COVID-19. Penyeza pasi kwa Rasa Manyege. Manyege Rasa. Weka side pasi kwa COVID-19. 19 COVID. Anataka mwanaume. Cheza maka pasi kwa Faustini Kulwa. Kulwa Faustini. Inakanyagwa ndefu na imefika na kwa tosi ulikotoka mkata. Inazungusha ndefu ile. Ametafuta pembezoni mwa uwanja tafuta mpira katambuliza kule. Frank Mwinga. Lakini anapoteza umilika mpira. Hamisi sasa Mlisho anapambana pembezoni mwa uwanja kule Hamisi. Mlisho Hamisi. Hamisi Mlisho amewacha mpira mikono moja kwa moja ametoka Iballa. Magharibi mwa uwanja. Gonga pasi ya kwenda ile katikati ya dimba sasa Bruno. Weka pembezoni kwa COVID-19. Inamiminwa cross moja ndefu ndani. Inakuwa nyepesi kwa anawacha mlinda mlango pale. John Wakubaisha JWK1. Mpira umekwenda moja kwa moja umetoka nje. Na umekuwa ni mpira wa goli kiki 1-0 mpaka sasa Nyaburundu anaongoza.
Nzuri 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 Manyage, nimeielewa.
Wapotezee kwanza ujipange.
Mpira piki kwa sasa kucheza mpira wa Protas Carlos. Akitengeneza ukuta, lakini tayari wamekwisha kuruhusu kupasuka moja hapa. Kiembe FC ikiwa ni fainali mkondo wa kwanza. Anacheza mpira moja mrefu kwenye cheza uzuri kabisa kwenye kisanduku kwenye pesi kwa mlinda mlango na unyaka. Felson Japan Buffon, mchezaji ama golikipa wa zamani pia wa Kiemba kwenye mashindano haya haya. Kandanda inaendelea. Abdallah
Hilo ni goli jipendekezo.
ule dundo la ni mwepesi kwa mlinda mlango John Wakubaisha. Wakubaisha John JWK1. Cheza kuguna kila kumi, mpira moja mrefu huku juu pembezoni mwa uwanja. Wapi atafika Peter Coach. Inaongeza mwendo na Willy Magai Mori. Leo Chazi Kanda cheza na mpira kwa mlinda mlango. Anautokea uzuri kabisa kule Felson Japan. Anafika analala taratibu tu pale Felson Japan, mlinda mlango kwa mchana wa timu ya Mianza pembezoni mwa uwanja sasa kwa mkata. Kimwinga. Kipindi cha kwanza 1-0 mpaka sasa naongoza Nyabulundu. Inamiminiwa ndefu ndani na kata uzuri kabisa kule Bruno. Lakini umerejea kwa Bernardo Jansi. Bernardo anaweka pasi moja chini chini kwa kata uzuri COVID-19. Imefika kwa Zakaria. Zakaria anambamba pembezoni magharibi mwa uwanja kule. Anageuka usula mchezo wa kwanza. Piga pasi kwa Deo Chazi Kanda, anaondosha uzuri kabisa. Pale mchawi kio. Carlos na Abdallah. Abdallah Carlos kawini mpira ule Abdallah. Abdallah anapisha nyeupe. Anaweka pasi kwa Nixon. Isaac Ambundo anakanyaga bora, anapoteza umiliki wa mpira. Bernardo James anaondosha. Anaiba mpira tena Ambundo anakataa kule pale kwenda moja kwa moja matoka nje. Hey, hey. Ni goal kick. Asante sana pia Tony Unapasadi. Kwa Deo Chazi Kanda. Huyu hapo Zakaria. Deo Chazi Kanda tena. Deo Kanda anapepea kibendera lakini anakataa line.
Kama tutaenda na wewe bwana, tukuache kuitoka huko kwanza panaitwa kuitoka.
Asante pia Wainene kutoka Nyegina. Ukiwatakia tu Kiemba ushindi. Asante pia Kausha Damu kutoka Kuitope. Ukiwatakia Kiemba ushindi. Asante sana pia. Ni mpira kurusha ule. Kisha kuanzisha kwenye deep wapi kwenda katikati ya dimba Kibeto kwake Willy Magai anapoteza umiliki wa mpira Bruno. Haya ni Ambundo anakwenda, Ambundo anakwenda, Ambundo anakwenda, Ambundo wanamwacha mpira Ambundo watatu, Ambundo Ambundo bado Majegere anaweka mbali kule. Ni kona. Hey. Unasikia shwa hizo ya hei. Hakuna vitunguu saumu huku. Watu wanakubali shughuli, anaonyesha Nixon Isaac Ambundo. Anawafungisha watu tena, tuambia twendeni kama mnaweza. Na ni kona wanapata vijana wa timu ya Nyabulundu FC kutoka Mwemba. COVID-19 na hosa kwa vijana wa timu ya Nyabulundu ndiye anakabidhiwa jukumu la kona hiyo, ikiwa ni 1-0. COVID-19 anazungusha kona moja ndefu ndani kucheza mlinda mlango John wa kubaisha JWK1. Maisha amecheza mpira mrefu pembezoni mwa uwanja sasa. Isaya Kusosa amecheza na Peter Krochi, inaweka pembezoni kwa Willy Magai, amekata mkata na kata, lakini bado Willy Magai Modric cheza la Peter, kichwa kimefika moja kwa moja kwa mlinda mlango Felson Japan na lalala. Felson Japan, nimekwambia aliwapusha sana Kiemba kwenye hatua zilizopita mpaka kufika hapa, lakini alipofika akamwambia baba, inatosha, mimi zangu Nyabulundu. Kandanda inaendelea.
Rasta Manyege, dancing Rasta. Ukitazama unywele wake ameufunga mithili ya mchicha shilingi 100 sokoni hivi. Kandanda inaendelea. Protas Carlos. Weka pasi ndefu kwake Peter Crouch. Peleka pembezoni mwa uwanja kwa Makali Muya Bonanza. Makali Muya inamimina krosi moja mwanana kwenye kisanduku ili Magai anakataa Isaya Kuzoza. Alitaka kuunganisha semi ball ile. Isaya Kuzoza, haya wanakuja tena kama mvua. Mlisho Misi, Bruno, katikati Davidi kwa Rasa Manyege, wanaondoka Nyaburundu, inapeleka pembezoni kwa Covid-19. 19 kwa Mikono Nyaburundu, ametoka kwa Rasa Manyege. Rasa Manyege kabisa Nyaburundu, anakataa uzuri kabisa mlinda mlango Togea. Sasa na ukosi
Nasema hivi kama
watu waamini ambacho anakiona, wanajiuliza Nyaburundu hawa vipi? Wanaambia tumesafiri umbali mrefu kwelikweli kutoka kule Buhemba kufika hapa si kitoto. Kandanda inaendelea. Gilberto kwa Wili Makai Modric, pita nyeupe ile, anapoteza umiliki wa mpira kwa David ile kwa ni madhambi yametendeka, amechezwa madhambi Wili Magai. Mchezo mpira wa Afrika uelekezwa na lango la vijana wa timu ya Nyaburundu. Kazungu Mashauri anacheza mpira pembezoni kwa Zakaria. Zakaria anakwenda akatausuri kabisa kule COVID-19, anaondosha mpira ule mwanaume. Pili bila mpaka sasa kipindi cha kwanza, na hii ni fainali ya mkondo wa kwanza.
We refa bana, fanya mambo yako huko.
Kandanda inaendelea.
Usisikie habari ya majukwani.
Gilberto anamimina kofi moja ndefu ndani kule, Magai Wilio, oh, tumekwenda moja kwa moja natoka jikona.
Fanya mambo yako.
Hey! Hapo refa sema twende mwanaume. Gilberto inazungushwa kona moja ndefu ndani kuna uondosha kwa mkono wake Benson Japani Buffon. Ni kurusha sasa. Asante sana pia Robert aka Mkaruka kutoka Wasausi. Asema halali kepo, asema mtakia Nyaburundu ushindi. Asante baba, nimekuona. Kandanda inaendelea pembezoni mwa uwanja, Isaya Kuzosa anausukumiza nje na kurusha tena.
Kwa mfano mchezaji ulia namba 7 ulia ifauri ya maili ya kweli ni fauri ya kuleta madhara.
Asante pia asante Kigusu. Nyaburundu dhidi ya Kiemba hapa sasa, anaondoka Rasa Manyege, Dancing Rasta ametafutwa Isaya Kuzoza, Isaya Kuzoza, Kuzoza anamimina maji ndani kule, mpira umekwenda moja kwa moja umetoka nje, ni goal kick. Isaya Kuzoza miongoni mwa wachezaji pia wenye uwezo wa kucheza maeneo mengi sana kiwanjani. Mlinda mlango ameanza na Carlos yupo kwenye comfort zone yao. Carlos anabembeleza, anaambia mkoa hapana, umesoni, anasikiliza ndefu kwa Wili Magai Mori, amekataa Isaya Kuzoza, imefika kwake Frank Mwinga, Wili Magai Modric pembezoni mwa uwanja ni kweli Zakaria yule kwake Peter Crouch, Crouch anafika pembezoni kwa Makali Muya Bonanza, Makali Muya anamimina manjano ndani kule kwenye 9, Peter Crouch anapita nyeupe, anakwenda chini, bado anaondosha mchezaji timu ya Nyaburundu. David anaondosha kwa mtindo Spider Kick. Watu watafika mjana. Zakaria tena. Zakaria amecheza makapasi kwa Makali Muya Bonanza, imerekeshwa pembezoni kule mashariki mwa uwanja kwa Bobo Malo Kichibo. Huyu hapo Bernardo James, gonga pasi murwa kwa Carlos. Carlos ana squeeze kati kati ya dimba pale. Refa anasema nini? Ni madhambi. Mwelekezo lango la vijana wa timu ya Nyaburundu FC. Musi Baraka Masudi anasema weka hapa gozi la ng'ombe.
Yego sigara yari na kuwararusia. Ganye ni gani milioni ile bana na kwa mazina kwa mbindirani.
Hesabu ya 9.5. Nyuma ya gozi la ng'ombe yupo Willy Makali Mori.
Maifauri ya memakali yo ikoli yesoriyo.
Amekwisha kuyafanya makubwa tu kwenye mipira iliyokufa, naye huweza kuifufua kwa staili aina yake. Yupo na Bobo Malo anacheza uzuri kabisa kula Frank Mwinga.
We anyoko.
Hey. Willy Makali cheza uzuri kabisa pale,
Haraka bana.
amemtafuta kule Frank Mwinga, lakini sio bahati. Refa anamwambia baba na kuonya kwa kinywa, anasema kandanda iendelee.
Mwambie right man bana sio left.
Benson Japani Buffon
Sasa unapoitwa unajidai pembeni. Hiyo sio shuka kama tukajifunike bwana.
ameuanzisha mpira mrefu akitafutwa Messi Mrisho, anaweka utosi sasa. Isaya Kuzoza anapambana, Isaya wao kamba mtu pasi na Madina mwana umelimika, imefika pembezoni mwa uwanja sasa, watafanya nini Nyaburundu FC? Refa sema Lango la vijana wa timu ya Nyaburundu FC. Kandanda inarejea kwenye mguu kwake Frank Mwinga, anatafuta Willy Magai, tafsiri utoa mpira nje, unakwenda kurusha elekeza lango la vijana ni wa timu ya Nyaburundu FC.
Wape mpira huo. Wape huo mpira. Wape mpira. Haya.
Ni mpira kurusha sasa, amekwisha kuanzisha Frank Mwinga, amekataliwa mpira umetoka nje na kurusha sasa. Kwenye sakata kuna watoto hapo fanya vitendo ambavyo havina maana. Kandanda inaendelea, watu watafika sasa. Leo Chazi Kanda amekwenda na mpira nje na kwenda kurusha sasa, na uelekezwe lango la vijana wa timu. Kandanda inaendelea, Hamisi sasa, refa anasema nini? Kuna mipira miwili ndani ya kiwanja sasa, mmoja unapaswa moja kwa moja akamimina kofi pembezoni mwa uwanja kule, lakini umekwenda moja kwa moja kwenye mali ya mlinda mlango John wa Kubaisha.
Sasa sisi tufanyie bwana tayari.
Wakubaisha ameanza na Makali Muya Bonanza. Makali Muya ana switch upande pembezoni mashariki mwa uwanja.
Hujaiona hiyo Makali hiyo, hujaiona bana.
Willy Magai kwake Peter Klochi, wanaondosha. Refa asema nimeona.
Inafika, inafika Makali.
Uelekezo lango la vijana wa timu ya Nyaburundu FC.
Makali ndio cheze hiyo faulu hiyo.
Center referee Baraka Masud ametafsiri ya kwamba ni madhambi.
Ndio cheze faulu hiyo Makali.
Uelekezo lango la vijana wa timu ya Nyaburundu. Kazungu Mashauri ndiye anakabidhiwa jukumu la mpira free kick kule, lakini nahodha Makali Muya Kulwa Bonanza anasema shughuli ni nyembamba kwangu kwa mguu wake wa kushoto, mguu kijiko, atafanya nini maeneo kama yale?
Oli faulu hiyo Makali kale kufunga ligoli yao. Ure penalty toka dakika nyingi.
Makali Muya Bonanza refa sema twende, inanyonyosha ndefu kule, kama vile mlango la unyaka uzuri kabisa.
Wewe sasa kwa nini faulu zote hizo ndani ya 18 masiruhusu mchezeshe Makali?
Refa anamwambia Willy Magai, acha kuniadaa, acha janja janja, nyanyuka, ambia usinipotezee wakati.
Ni mchezesheje? Sema anavyotaka nimchezeshe.
Willy Magai, pambana mwanaume, na mpira urejee tena pale,
Amecheza faulu ngapi?
Faulu kama jiera
ucheze mpira free kick kule. Anasema ukuta weka hapa, Baraka Masud, wanatengeneza ukuta tena, jaribio la mpira wa kutengwa na refa anasema naoneni nyie, mkileta mafia na wapelekeni nje mkautazame mpira huu.
Sasa sina ameicheza ameiona. Sasa nimchezesheje ipi nyingine? Tega nyingine wacheze. Ya kwanza sikuwepo.
Makali Muya anaiweka ndefu ndani kule, mchezo unaondosha uzuri kabisa, mchezaji mwenye Burundi kona, wanapata kona sasa vijana wa timu ya Kiemba.
Makali baki, Makali baki.
Willy Makai Modric ndio mchezaji wa mpira wa kona kwa vijana wa timu ya Kiemba FC. Mpaka hivi sasa kipindi cha kwanza robo saa watu wamekwisha kuokota mbili hapa, inawekwa ndefu ndani kwa mchezo kwa mpira moja kwa moja umetoka nje. Angalia, alijaribu lakini wapi. Faisal Japan Buffon kisha kuanzisha mpira moja mrefu huko juu juu, lakini Makali Muya Bonanza anaondosha akitafuta Peter Krochi.
Kiemba ameshaokota mbili dakika 15.
Wapi atafika na mali Peter pembezoni mwa uwanja sasa, Isaya Kuzoza anamgeuza Willy Makai Modric kwake Gilberto Kazungu Mashauri, weka pasi ya kwenda Delfias Kanda, anapokwa miliki mpira sasa ni Kazungu Mashauri, anaondoka Willy Makai Modric, ile ni mazambi Jamet.
Kiemba ameshaokota mbili. Shafungwa mbili. Kiemba. Dakika 15 hiyo.
Mabadiliko vijana wa timu ya Kiemba. Kandanda inaendelea, Faisal Japan Buffon akiwa kwenye milingoti mitatu ya kusema twende mwanaume. Faisal Japan Mguu lake la kuma anaanzisha mpira moja mrefu huko juu juu kati kati ya dimba. Bobo Maro Kichingo kitisha utosi rasa mwenyeji anaondoka na mali sasa, bado ni eka eka cheza mpaka pasa Abdallah, imefika kwake Bruno, anammegea pande kule COVID-19, anamimina maji sebleni nyepesi, kibendera cha laini tu kipo juu kwamba tayari kandanda imeanza, hawana muda wa kupoteza. Mpapi Nasibu anakumbuka kwenye uwanja huu alipiga mchi mmoja hivi. Hey, Hamisi Mrisho Rasa mwenye dancing Rasa Hamisi Mrisho anapoteza miliki Black bado Rasa Manyege dancing Rasa anamega pasi uzuri kabisa kwa Isaya Kuzoza, inapigwa pasi Mungu kwenda inanyunyizwa ndefu, mpira umekwenda moja kwa moja umetoka nje. Tazama Desi kama alikuwa anampimia hivi John wa kubaisha JWK1 mwamba kutoka pale Mliti anakotokea ndiko anakotokea Joshua Pasika Bamba Shishimbi mwana kulitafuta mwana kulipata timu moja Mliti Stars kutoka kwa machampioni blue juzi juzi ya mashindano ya Nyangabo Cup kwenye uwanja pale Tumbo Ukerewe. Kandanda inaendelea, wapi pa kwenda sasa? Zakaria Chanya Mbuga, Zakaria kona, Zakaria kona, mpira umekwenda moja kwa moja kutoka nje.
Ya Kiemba akitafuta angalau hata goli moja punguze mlio, lakini bado Makali Moya Zakaria mashariki mwa uwanja inawekwa pembezoni kwa Deo Chazi Kanda. Deo anapambana mpira kwenda moja kwa moja imetoka nje, pasi ni mpira wa goal kick. Cheza kwa maarifa lakini Faustini Kulwa, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza holding midfielder, ana uwezo wa kucheza beki zote Faustini Kulwa, lakini pia eneo la juu leo anacheza ya kitaalamu.
Hiyo kesi ni nyepesi.
Kwa wataalamu wa soka wanakuambia ni sabu ya kulazimishwa, kwani mchezaji ameshindwa kuendelea. Chifu Bernard Kauto Manufu ndo ameenda kuchunga eneo la Frank Mwinga amekataa Isaya kugusa moto nje.
Kaushwa, ongoza timu kaushwa.
Kurushwa mpaka sasa 2-2. Jumamosi ya tarehe 23, mechi ya mshindi wa tatu kati ya Kwitope dhidi ya African United, viingilio shilingi 1000. Tarehe 24 ndo tamati ya mashindano haya kati ya Nyaburundu dhidi ya Kiemba. Matokeo ya jumla ndo watakuwa championi wa mashindano haya moja kwa moja siku hiyo. Lakini kumbuka timu zote nne ambazo zimekwisha kwenda hatua ya mshindi wa tatu wa fainali zote zina zawadi, lakini hapa anatafutwa champion, heshima kwanza. Ndicho ambacho kinafanyika. Prison Japani Buffon. Ukimuuliza Prison Japani, mbona mbwembwe nyingi, anamwambia kipato uleta majivuno, naongoza mie. Huyu hapo mwanaume Ferson Japani Buffon cheza mpira moja mrefu huko juu juu katika tadiba Dickson Isaac Mbundo anaondoka na Mali Abdallah Tacha anapoteza umiliki wa mpira. Makali Muja Brodanta ameusikiza pembezoni mwa uwanja. Faustini Kurwa anaiba gozi la ng'ombe. Faustini wao kama anapiga madash Dashing Mada anaambia chukua mwana wa COVID-19, anapenyeza pasi pembezoni mwa uwanja, inadunda moja kwa moja kwenda sema urushwe na uelekezo lango la vijana wa timu ya Kiemba. COVID-19 ndio mrushaji wa mpira huu. COVID-19 amekwisha kuanza mpira mrefu kwa Dickson ya Isaac Ambundo. Ambundo Dickson amecheza mpaka pasi kwake Bruno Fundo, mpira huyu hapo mwana huu. Imepigwa pasi macho kuona Abdallah anataka kuchenga chenga zamani inaitwa tangulia naye, anaambia baba ilishapitwa na wakati. Hii ni modern football. Chenga za zamani zile za kina Thierry, mchezaji wa zamani wa Arsenal Gunners na timu ya taifa ya Ufaransa, alikuwa anaitanguliza kwa kupima upepo, lakini wachezaji wa kisasa wanakuambia ukiweka kwenye njia na kaa kwenye njia hapo hapo, utakimbia wapi? Hamisi Mlisho, Hamisi mpira umeambamba mpaka upande wa pili, upo kwenye la kuchezwa. Frank Mwinga kwake Mpapi Nasib, Mpapi Nasib, Mpapi cheza mpaka pasi kwa Karosi, bado inazungusha ndefu ile, anakimbia kwa ndefu, anatoa mpira nje. Naweza ukajiuliza umati wote huo mbwa katokea wapi? Bwana uwanja una uzio ukaluka. Hivi ndio vibweka, hakuna eneo jepesi, lazima vibweka viwepo. Na pale mtu anasema angalau huyu ni mbwa. Kwa hiyo siwezi nikaendelea. Sasa ataenda wapi? Pande zote nne za dunia watu wamefurika. Haya. Hii ndio picha ya leo. Na Fredi ana kazi ya kufanya kama ile TV na nasa mpaka mbwa yale. Chukua tu hiyo. Kaganga pale pale, nani akamtoa hapo ndo kuna shughuli. Shabiki mmoja anasema niacheni huyu namtoa mwenyewe. Anaambia huyu namtoa. Anaambia kule na Naam, kandanda inaendelea. Ikumbukwe mbwa ana jumla ya meno 48. Kwa hiyo mbwa baba ni miongoni mwa mnyama ambaye anafugika pia, lakini alichokifanya mwana amekwenda kumtoa pale mbwa mwenye idadi ya meno 48. Lakini mbwa pia ni miongoni mwa viumbe ambao wakitembea umbali mrefu kama wajua wanapokwenda wanaenda barabarani wanakojoa ili wakumbuke kipindi wanaporudi. Tali kweli kweli mwana kandanda inaendelea. Wapi pa kwenda sasa?